Urusi yadungua makombora 6 ya Marekani kutoka Ukraine. Urusi imesema kuwa imeyadungua makombora 6 yaliyotolewa na Marekani kwa Ukraine, huku maafisa katika rasi ya Crimea wakisema makombora mengine yalidunguliwa kwenye rasi ya Bahari Nyeusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba iliyaharibu makombora hayo 6 kwenye saa 24 zilizopita bila kutoa maelezo zaidi, huku maafisa kutoka eneo la Crimea wakiwaonya raia kutookota mabaki yoyote ya aina hiyo ya silaha na badala yake kupiga simu za dharura au polisi. Marekani ilisema ilitoa silaha hizo kwa Ukraine ambayo kwa miezi kadhaa sasa imekuwa ikiomba silaha zenye nguvu zaidi, huku kwenye uwanja wa mapambano ikivizuia vikosi vya Urusi kusonga mbele zaidi. Kwa sasa Ukraine inasubiri kuwasili kwa silaha mpya za Marekani baada ya kuidhinishwa na Rais Joe Biden kufuatia mkwamo wa miezi kadhaa na mabishano makali katika bunge la Congress. Vilevile, katibu mkuu wa jumuiya ya NATO Jens Stoltenberg amekiri kuwa mataifa wanachama wa jumuiya hiyo hayajatimiza hadi sasa ahadi zao za msaada wa silaha kwa Ukraine ambayo imeelemewa na mashambulizi ya Urusi. Akiwa kwenye mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine mjini Kiev siku ya Jumatatu, Stoltenberg amesema kucheleweshwa kwa misaada hiyo kunatoa fursa kwa Urusi kutumia uwezo wake dhidi ya Ukraine wakati vikosi vya nchi hiyo vikisubiri kuwasili kwa vifaa vya kijeshi kutoka Marekani na Ulaya. Stoltenberg aliongeza kuwa ukosefu wa silaha kwa Ukraine umeiwezesha Urusi kusonga mbele katika uwanja wa vita na kwamba ukosefu wa mifumo ya ulinzi wa anga umeyawezesha makombora ya Urusi kulenga shabaha zake kikamilifu ndani ya ardhi ya Ukraine. Kwa upande wake, Zelensky amesema kuwa vifaa vipya vya magharibi vimeanza kuwasili lakini kwa kasi ya chini, na akatoa wito wa kuharakishwa kwa mchakato huo. Vilevile, Umoja wa Mataifa umesema kombora la balistiki la Korea Kaskazini limetumika kushambulia mji wa Kharkiv huko Ukraine. Wachunguzi wa vikwazo wa Umoja wa Mataifa wameiambia kamati ya vikwazo ya Baraza la Usalama la umoja huo kuwa mabaki ya kombora yaliyopatikana kwenye mji wa Kharkiv nchini Ukraine mnamo Januari 2 yanatokana na kombora la balistiki la Korea Kaskazini aina ya Hwasong-11. Katika ripoti hiyo ya kurasa 32, wachunguzi hao wa vikwazo wa Umoja wa Mataifa wamefikia hitimisho kwamba mabaki yaliyopatikana kwenye kombora lililotua Kharkiv, Ukraine mnamo Januari 2, 2024 yametokana na kombora la Korea Kaskazini aina ya Hwasong-11 na ni ukiukwaji wa vikwazo vya silaha iliyowekewa nchi hiyo. Korea Kaskazini imekuwa chini ya vikwazo vya Umoja wa Mataifa kwa sababu ya mipango yake ya makombora ballistic na ya nyuklia tangu 2006, na hatua hizo zimeimarishwa zaidi kwa miaka kadhaa sasa. Kwa mujibu wa ripoti ya wataalamu hao, taarifa iliyotolewa na mamlaka ya Ukraine kuhusu mapitio ya njia ilikotokea kombora hilo inaonyesha kuwa lilirushwa kutoka ndani ya eneo la ardhi ya shirikisho la Russia. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamesema makombora hayo ya ballistic aina ya Hwasong-11 yalijaribiwa hadharani na Pyongyang mnamo mwaka 2019. Marekani na nchi nyingine za magharibi zimeituhumu Korea Kaskazini kuwa imeipelekea silaha Russia za kutumia katika vita dhidi ya Ukraine, tuhuma ambazo Moscow na Pyongyang imezikanusha licha ya kuahidi mwaka 2023 kuwa zitaimarisha uhusiano wao wa kijeshi. Katika mkutano wa Baraza la Usalama mwezi Februari, Washington ilituhumu Moscow kuwa ilirusha mara zisizopungua 9 makombora ballistic ya Korea Kaskazini dhidi ya Ukraine kupitia operesheni maalum ya kijeshi iliyoanzisha dhidi ya nchi hiyo Februari 2022. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, serikali ya Ukraine imetenga takriban dola milioni 392 kununua ndege zisizo na rubani zaidi. Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal anasema serikali ya Ukraine tayari imetenga zaidi ya dola bilioni 1 kununua ndege zisizo na rubani mwaka huu. Jumla iliyotengwa leo itafanya uwezekano wa kusambaza ndege zisizo na rubani 300,000 kwa vikosi vyetu vya usalama na ulinzi, ameandika kwenye chaneli yake Telegram baada ya mkutano wa baraza la mawaziri. Mkuu wa kituo cha usaidizi cha ujasusi wa anga cha Ukraine Maria Belinskaya alisema mnamo Disemba 2023 kwamba jeshi la Ukraine litalazimika kurudi isipokuwa utengenezaji wa ndege zisizo na rubani hautapangwa nchini. Alibainisha kuwa silaha nyingi za Kiukraine ziliharibiwa na ndege zisizo na rubani za Kirusi. Mnamo Machi 2024, mkuu wa jeshi la Ukraine Alexandra Syrskyi pia alizungumza juu ya jukumu muhimu la ndege zisizo na rubani na zana za vita vya electronic wakati wa operesheni za mapigano. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliahidi kuhakikisha uzalishaji wa ndege zisizo na rubani milioni 1 mwaka 2024. Jeshi hata hivyo linalalamikia uhaba wa ndege zisizo na rubani, huku wizara ya mabadiliko ya kidigitali ikipendekeza kuwa raia wa Ukraine wanunue vifaa na kuunganisha ndege zisizo na rubani nyumbani.
Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa taifa la Hungaria Peter Szijjarto ametoa wito wa kumaliza mzozo wa silaha nchini Ukraine haraka iwezekanavyo ili kuzuia vita vipya vya dunia ambavyo huenda vikageuka kuwa nyuklia. Akigusia hali ya Ukraine, alikumbuka kwamba baada ya kuzuka kwa mzozo, wanasiasa wa magharibi waliahidi kusambaza jeshi la Kiukraini tu na helmet na blanketi, kisha silaha, mizinga, mifumo mingi ya uzinduzi, ndege za kivita, na sasa ni rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ana ndoto ya kutuma wanajeshi wa nchi kavu nchini Ukraine. Anaendelea kusema, cha kusikitisha ni kwamba kichaa hiki cha watu wanaochochea vita vya magharibi kimepata mwelekeo mpya na kukua na kuwa wazimu wa vita vya nyuklia. Tayari tumesikia kauli za rais wa Ufaransa kupeleka wanajeshi Ukraine. Zaidi ya hayo, mmemsikia pia rais wa Poland Andrzej Duda akizungumza kuhusu uwezekano wa vita vya nyuklia. Alisema kwenye hotuba yake ya video huko Dushanbe ambako alikutana na waziri wa mambo ya nje Tajik Sirojiddin Muhriddin. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.